Alisahau kusudi la Mungu ambalo ametuleta hapa duniani. Mtu yeyote yule, mwanaume na mwanamke, mtoto kwa mkubwa, hata yule aliyezeeka sana, haijalishi umefanya nini, lakini sikiliza nikwambia jioni ya leo ya kwamba upo kwa kusudi hapa ulimwenguni. Hakuna aliyezaliwa kwa bahati mbaya, hakuna aliyezaliwa kwa ajali. Ni mpango wa Mungu kwamba hutendi cha Mungu. Ndiyo maana jioni ya leo tuko katika viwanja hivi kukukumbusha. Hebu sema amina kwa jina la Yesu hai. Kwamba utendi cha Mungu, kwamba uishi sawasawa na mapenzi ya Mungu, kwamba utendi kazi ya Mungu. Hiyo ndiyo maana tumekuwepo jioni ya leo kukukumbusha ili upate kurejea katika kusudi la Mungu wetu aliye hai. Lakini ajenda ya Mungu baada ya mwanadamu kupoteza dira, kila anayemleta tokea nyakati hizo analetwa duniani kwa kusudi la Mungu, kwa mapenzi la Mungu, ili apate kuyajenga yaliyopomoka, apate kuyatengeneza yaliyoharibika, apate kuyapanda yaliyong'olewa. Hebu sema amina kwa jina la Yesu hai. Ndiyo nia yetu, ndiyo nia yetu. Kwa hiyo ndiyo maana tunapoziona nyakati, Yesu hatulii kwenye kiti chake cha enzi. Usiku na mchana anawaza, usiku na mchana anatuelekeza, anatutuma ili tuwakumbushe wanadamu, ili tuwaeleze wanadamu. Kwa jinsi yetu ya kibinadamu tungesema huu sio wakati utupasao. Kwa jinsi yetu ya kibinadamu tungesema hapana, yako mambo ya msingi yanaendelea katika maisha yetu ya kibinadamu. Tungeyatafuta hayo, tungeyawaza hayo, tungeyatenda hayo, lakini kwa sababu ya shauri moja la Kristo Yesu asiyetulia katika kiti chake cha enzi, kwa sababu akiangalia mkononi mwake saa, anaona dakika zimeenda sana, anaona majira yameenda sana, anaona wakati umeisha sana. Ndiyo maana kila wakati anatutuma ili tuwakumbushe watu, ili tuwaeleze watu, ili tuwaambie watu ya kwamba wakati wetu umesogea sana, umekaribia sana, sasa ni jioni sana, karibu giza linaingia. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa hiyo usijione unaingia hasara, wewe ambaye utapata neema ya kutusikiliza katika jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tutakuwepo hapa kuanzia siku hii ya leo ya tarehe 22 na kuendelea sana mpaka tarehe 4 ya mwezi wa pili. Na hatuko hapa kwa shauri letu, tunalo agizo kutoka kwa Bwana Yesu. Kila wakati uonapo tunasimama, usifikiri tunasimama kwa sababu tunapenda. Usifikiri tunasimama kwa sababu tunazo nguvu. Usifikiri tunasimama kwa sababu tunataka kujionyesha. Ni kwamba tunalo agizo. Na Bwana anasema mnawezaje kutulia ikiwa nimewapa agizo? Tutakuwepo katika viwanja hivi na sauti hii itasikika kuanzia leo mpaka tarehe hiyo 4 ya mwezi wa pili. Nimwalike kila mmoja, mwanamke kwa mwanaume, kijana wa kike kwa wa kiume, mtoto mdogo hata mzee pia, jirani na aliye mbali sana, mgeni na mwenyeji, watu wa lugha zote, wa kabila zote, wa mataifa yote. Ninawaalika mpate kusikia neno hili, mpate kusikia sauti hii, mpate kusikia njumbe ambazo Bwana ametupa, Bwana ametuagiza kwa ajili yako. Hebu sema amina tena kwa jina la Yesu aliye hai. Sema tena amina kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana ametutuma kwa ajili ya mwanadamu. Bwana ametutuma kwa ajili ya mataifa. Bwana ametutuma kwa ajili ya kabila za watu, ili tuwaambie wajiandae, wawe na mpango mkakati wa maandalizi yao katika ulimwengu huu wa sasa, katika maisha ya baadaye. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Tutakuwepo na watumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu Baraka Vedastus, mtumishi wa Mungu aliyepewa neema na Bwana Yesu kumtumikia angali kijana, pamoja na kwamba Bwana amempa neema, ni msomi kama wasomi wengine, lakini bado Bwana amemwamini, Amempa pia jukumu la kutangaza habari njema za ufalme wa Mungu wetu. Lakini pia tutakuwa na mtumishi wa Mungu Grace Daudi, mama mwinjilisti huyu ambaye pia Bwana Yesu amempa neema ya zamu ya wakati huu kuwepo katika viwanja hivi kuwasikilizisha wanadamu yale ambayo Mungu ameyaweka katika vilindi vya mioyo yetu. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Sisi wote tunayo majukumu ya kufanya. Unaweza ukaona umuhimu wa sisi kuwepo mahali hapa. Tunayo majukumu ya kufanya, lakini pamoja na hayo, kwa upendo wa Yesu Kristo, kwa upendo wa Mungu aliyekufanya ulivyo, aliyekuleta hapa duniani, asiyependa upotee, ameturejesha tena tupate kuwepo mahali hapa. Kwa jinsi yangu ya kibinadamu nilikuwa nimefunga kabisa kwamba kwa muda huu hatutakuwepo katika viwanja hivi kwa ajili ya Injili. Tungengoja kiangazi ambacho pengine kwa akili zetu za kibinadamu tungesema watu wamepunguza majukumu, sasa watu wametulia, wanaweza wakatusikiliza. Hiyo ni akili yetu ya kibinadamu. Lakini katika hali ya utulivu na kutafakari, Bwana akatutokea tena kwa mara nyingine, wala sio kwa mara moja, wala sio kwa siku moja wala mbili wala tatu. Bwana ametujia na tena na tena kwa lugha nyingi na rahisi na nyepesi, kutusikilizisha na kututuma na kutuhimiza kwa namna tofauti tofauti, ili tupate kuja tena katika viwanja hivi, tupate kuwakumbusha watu habari njema za ufalme wa Mungu, habari za kule ambako tunatarajia kuenda. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Na wakati huu Bwana ametupa ujumbe mzuri sana ambao kila atakayeupenda umebeba matumaini, umebeba uzima, umebeba furaha, umebeba baraka, umebeba kila kitu chema ndani yake. Yeyote atakayependa kusikiliza, yeyote atakayependa kufuatilia, liko jambo litafanyika katika maisha yake, liko jambo litatokea katika maisha yake, yatazaliwa matumaini mapya katika maisha yake yote. Hatakuwa na tumaini la furaha kumngoja Yesu atoke hapo mawinguni. Hebu sema amina, watakatifu wa Bwana. Hebu sema amina wote mnaonisikiliza. Sema amina katika jina la Yesu aliye hai. Kwa hiyo nipende kuchukua nafasi hii kualika watumishi wa Mungu, kualika watu wote, na ujumbe huu ambao tunao katika siku hizi ambazo Bwana ametupa, sio ujumbe wa dhehebu la mtu, sio ujumbe wa dini ya mtu, sio ujumbe wa kanisa la mtu. Ni ujumbe kutoka kwa Bwana Yesu Kristo. Ni ujumbe ambao unamhitaji kila mmoja apate kusikia, na ni ujumbe ambao ni muhimu kwa kila mwenye mwili, asiwepo wa kuchengwa na kufahamu haya ya kwamba ni ujumbe unaokuhusu. Mwanamke unakuhusu, mwanaume unakuhusu, kijana unakuhusu, binti unakuhusu, mtoto unakuhusu, hata mzee wa miaka bado unamuhusu. Wako watu wengi wanajitumainisha katika uzee wao ya kwamba mimi sasa sioni umuhimu wa kumwabudu Mungu wala kumtumikia Mungu. Sikiliza, Biblia inasema kwamba katika kile kiti cha enzi watakuwepo wazee wa miaka, watakuwepo na watoto wadogo. Hao wote watakaribia mbele ya kiti cha enzi kwa lengo moja tu la kutoa hesabu ya mambo walioyatenda hapa duniani. Haijalishi umechelewa kiasi gani, lakini madamu unayo pumzi, madamu unayo pumzi unaishi hata leo, ni vema ukapata kusikia, ni vema ukapata kujua yale ambayo yatatokea mbele yako, yameandaliwa kutokea mbele yako, iwe unajua au haujui, vyovyote vile, lakini madamu wewe ni mwanadamu, madamu unaishi, madamu una pumzi, madamu umepata kuikanyaga ardhi hii, Biblia inaeleza yako mambo ambayo utayatolea hesabu. Kwa hiyo usipuuze hata kidogo. Katika haya liko tumaini. Utakaposikia na kukubali na kuamini na kuyatendea kazi, iko siku utafurahi, iko siku utafurahia kuwepo kwako duniani. Biblia inaeleza wazi kabisa ya kwamba katika siku zinazokuja wako watu watalia na kuomboleza na kusaga meno, watajutia uwepo wao duniani, lakini wako watu ambao watafurahi milele, watafurahi na Bwana Yesu, watashangilia na Bwana Yesu, watajiona hawakuwa bure duniani, watajiona kuzaliwa kwao kulikuwa ni baraka. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Sema tena amina kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa hiyo nipende kualika pasipo kusita kwa namna yoyote ile. Haleluya, haleluya. Nimshukuru Mungu pia kwa ajili ya viongozi wa kijiji chetu, wanampenda Mungu.
Mara kwa mara wanatupa nafasi ya kusimama katika viwanja kama hivi ili tupate kuwasikilizisha watu. Na mara nyingi mahali popote ambapo watu wamempa nafasi sana Mungu katika mioyo yao, mahali hapo panakuwa na usalama, mahali hapo panakuwa ni rahisi kutawalika, mahali hapo panakuwa na maendeleo. Kwa nini? Watu wanakuwa na hofu ya Mungu na Mungu anakuwa hapo katikati yao, Mungu anakuwa mlinzi wao, mali zao zinakuwa salama, vitu vyao vinakuwa salama. Ukisoma Biblia utaona watu wengi waliompuuza Mungu mara nyingi waliishi kwa taabu, waliishi kwa shida nyingi sana. Watu ambao hawajampa Mungu nafasi katika maisha yao, unajikuta kwamba ni watu ambao pana mahangaiko mengi sana, pana shida nyingi sana. Katika historia ya Biblia tunagundua mahali pengi walipomtenda Mungu dhambi, Biblia inasema kwamba palikuwa pana katika mvua hazinyeshi, panakuwa na ukame. Watu hawapati mvua kwa wakati, watu hawapati maji ya kunywa, watu shughuli zao zinakwama, mifugo yao inakufa. Tunaposoma tunakuta, tunafuatilia kwamba watu hao hawakuishi kwa mpango wa Mungu, hawakuwa na hofu juu ya Mungu, hawakumwogopa Mungu, hawakumtegemea Mungu katika shughuli zao. Kwa hiyo Mungu aliwaacha. Tunaposoma hata katika habari za mtumishi wa Mungu Eliya, tunaona namna ambavyo watu walipotoka usoni pa Bwana, walipotenda kwa nguvu sana mambo yasiyompendeza Mungu, ndipo Biblia inasema mtumishi wa Mungu Eliya aliamua kufanya maamuzi magumu sana ya kumtaka Mungu afunge anga ili watu wapate kumuelewa ya kwamba yuko Mungu aletaye mvua, yuko Mungu achipushaye mimea, yuko Mungu aletaye maji kwa ajili ya wanadamu. Na ndio maana tunapoona tunapata nafasi namna hii, hasa katika nchi yetu ya Tanzania, lazima tumshukuru Mungu, lazima tuiombee sana, lazima tuombee sana, kwa sababu kwa wakati utatoweka na mambo haya hayatakuwako. Na ndio maana wewe unayesikia maneno haya usiyapuuze. Biblia imesema katika maandiko matakatifu ya kwamba unakuja wakati wa njaa, hautasikia haya unayoyasikia. Yuko mtu mwenye akili anaelewa ninachoongea. Wahubiri wako wengi duniani, lakini huwezi ukapata neno la matumaini. Kwa nini? Kwa sababu ndio nyakati zile ambazo zimetabiriwa ya kwamba zinakuja. Kwa hiyo usipuuze kabisa. Unaposikia habari hizi, unaposikia maneno haya, ujue neema ya Kristo bado inatenda kazi juu ya maisha yako. Ujue ni upendo wa Kristo bado unadhihirika kwako. Ujue bado Bwana Yesu anakupenda, hataki upotee, kwa maana imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kunakuja kwa neno la huyu Yesu Kristo ambaye tumemleta jioni ya leo katika viwanja hivi vya uzima na ushindi. Hebu unayezisikia sema amen. Sema amina kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nafahamu kwamba mwanzo una mambo mengi na muda unaenda sana, lakini napenda nikupe muhtasari wa mambo kadha wa kadha ambao Bwana ametupa kuyanena katika viwanja hivi na kuyafafanua kwa kina sana, na Roho Mtakatifu tumemwomba atakusaidia kugonga muhuri ya kwamba maneno haya ni kweli na niamini na kweli ni hakika. Hebu sema amina kwa jina la Yesu hai. Fahamu ya kwamba chochote ambacho utakisikia kikinenwa mahali hapa, basi ujue ni kile ambacho tumepewa kutoka kwa Mungu. Hatuna kingine chochote kile. Hatuna kingine chochote kile isipokuwa ni kile kilichotoka kwa Mungu wa mianga, kile kilichotoka kwa mfalme wa falme, kile kilichotoka kwa Bwana mabwana. Na ndio maana usidondoshe hata tone moja. Tumemwomba Mungu akili zetu zisihusike. Tumemwomba Mungu uzoefu wetu usihusike. Liwe ni neno fresh lililotoka kwa Mungu aliye hai. Liwe ni neno ambalo Mungu amelikusudia kwa ajili ya uponyaji wa roho za wanadamu. Maana Biblia inaeleza wazi kabisa ya kwamba sisi tusimamao katika mimbari na katika majukwaa kuhubiri habari njema za ufalme, iko siku tutasimama hivi hivi tukitolea hesabu ya mambo yale ambayo tulikuwa tukiyanena vinywani mwetu. Na ndio maana yeyote anayesimama lazima ahakikishe sana kile anachokwenda kusimama nacho, anachokwenda kunena kwa nafsi za watu. Maana katika kunena kwake kuna uzima na kuna mauti juu yake na juu ya wanadamu. Kwa hiyo kama ulipanda uzima utavuna uzima, kama ulipanda uharibifu utegemee kuvuna uharibifu. Na ndio maana lazima tumuombe Mungu, tumuhakikishe Mungu, tujue kile tunachokwenda kusimama nacho kinatoka kwake mwenyewe, ili siku tutakaposimama katika kiti cha enzi, basi kiwe baraka, kisiwe majuto, kisiwe maombolezo, kisiwe kilio na kusaga meno. Tusijutie kuitwa watumishi. Hebu sema amina, watakatifu wa Bwana. Sema amina, wateule wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo naomba nisikilize kidogo, nikupe muhtasari wa mambo ambayo Bwana ametupa, na kadiri tutakavyoendelea Ndivyo tutakavyoendelea kueleza. Hatujui kama ataendelea kutupa, lakini tulicho nacho sasa ni kile ambacho Bwana ametupa, Bwana Yesu Kristo ametupa kwa ajili ya watu wote. Jambo la kwanza, Bwana Yesu ametutuma kwa ajili ya watumishi wote walioko duniani kote. Napozungumzia watumishi wote, namaanisha wale wote ambao wanamtaja Mungu huyu aliyezifanya mbingu na nchi, wale ambao wanapata nafasi ya kusimama kwenye majukwaa kama hivi, kwenye mimbari za madhabahu tofauti tofauti kama hivi, kuzitangaza habari za Mungu, kuzihubiri na kuzifundisha habari za Mungu wetu aliye hai, ndizo ambazo tumepewa habari zake. Kwa hiyo tumepewa habari kwa ajili ya wanadamu na watumishi wote walioko duniani kote, bila kujali madhehebu, bila kujali dini, bila kujali vyama vyao, ili mradi wanasimama na kusema habari za Mungu wa mbinguni, wanasimama na kufundisha habari za Mungu wa mbinguni, wanasimama na kutangaza habari za ufalme wa mbinguni. Bwana ametutuma kwa ajili yao. Bwana ametutuma kwa ajili ya watumishi wote. Naomba usikie kwa makini, naomba usikie kwa makini, maana ujumbe huu sio wa Tumaini, ujumbe huu sio wa Vedastus, ujumbe huu sio wa Giresi, ujumbe huu sio wa yeyote. Ni ujumbe ambao umegongwa muhuri kutoka kwenye kiti cha enzi cha Baba yetu wa mbinguni. Hebu sema amina, mteule wa Bwana. Sema tena amina kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa hiyo ni ujumbe ambao unawahusu wachungaji kama mimi, unanihusu mimi mchungaji, unawahusu maaskofu, unawahusu wainjilisti, unawahusu mitume, unawahusu manabii, unawahusu waimbaji, unawahusu waombaji, unawahusu watoaji, unawahusu watu wa namna zote wanaotumika chini ya ufalme wa Baba yetu wa mbinguni. Haleluya, haleluya. Lakini pia Bwana Yesu ametupa ujumbe juu ya sifa za Mkristo yeyote anayeungoja unyakuo na mwenye matumaini ya kunyakuliwa. Wote wanasoma, tunaosoma Biblia tunaelewa ya kwamba ni kweli kuna watu ambao watatoweka katika uso wa nchi kwa vifo mbalimbali, na wako watu ambao Biblia imesema wazi ya kwamba Yesu atakuja tungali tunaishi, tungali tunaendelea na shughuli zetu. Ndio maana tunasoma katika maandiko anasema hivi, atakuja wakati ambapo wengine wako mashambani, wengine wamelala vitandani, wengine wako mashineni, wengine wako safarini, wengine wako maeneo tofauti tofauti, lakini Bwana atakuja nyakati kama hizo. Je, una sifa gani? Ni nani atakayenyakuliwa wakati Bwana atakapokuja katika mazingira hayo asiyoyadhani? Hebu sema amina kwa jina la Yesu hai. Bwana ametupa sifa za mtu atakayenyakuliwa, za mtu atakayetwaliwa na Bwana Yesu atakapokuja mawinguni na umati wa jeshi la malaika, parapanda itakapopigwa, watu watakaokubali kunyakuliwa, ndiyo Bwana mjumbe kwa ajili yao. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Asante Mungu kwamba watu wengi hata hapa hapa kwenye mji wetu wa Nemba, Bwana amekuwa akisema nao watu wa madhehebu tofauti tofauti. Bwana amezungumza nao sana kwa habari ya unyakuo. Mungu anatumia lugha mbalimbali, lugha tofauti tofauti na rahisi kuwapasha wanadamu ya kwamba saa ya kunyakuliwa wale wenye matumaini ya wokovu ndani yao inakuja. Hebu sema amina kwa jina la Yesu hai. Lakini pia Bwana ametupa ujumbe juu ya watu ambao hawatanyakuliwa, hakuna tumaini la kunyakuliwa ndani mwao. Wajapoitwa ni Wakristo, wajapoitwa ni Wakristo na watumishi wa Mungu, wajapoenda makanisani, wajapohubiri kama mimi, wajapoimba kama mimi, wajapoomba kama mimi, wajapotoa kama mimi, wajapotumika kwa namna yoyote kama mimi, lakini kama hawana sifa ya kunyakuliwa, Bwana ametuambia ya kwamba hawatanyakuliwa, na ametuambia sifa za watu hao ya kwamba hawatanyakuliwa. Haijalishi kwa namna yoyote ile watataka kunyakuliwa, lakini vigezo na masharti vitazingatiwa ya kwamba hawatanyakuliwa, kwa sababu Mungu ni Mungu wa utaratibu, ni Mungu wa haki, ni Mungu asiye na upendeleo, ni Mungu ambaye atahukumu kwa kweli. Ametuagiza ya kwamba waandae watu, waambie watu ya kwamba watakapokuwa na sifa hizo tofauti na zile sifa za watu waliostahili kunyakuliwa, ya kwamba hawatanyakuliwa kama wakipenda au wasipende, hawatanyakuliwa. Hivi.
Kuwaeleza wanadamu ili kila mtu abaki anajipeleleza, kila mtu abaki anajiandaa, kila mtu abaki anajifikiria ya kwamba niko katika kundi gani kati ya makundi haya ambayo Bwana Yesu aliyabainisha mbele yetu na ametuambia tuwaeleze, ili siku ya siku asiwepo mwanadamu wa kusema mimi sikusikia, mimi sikujua. Na ndio maana tunapiga kelele hivi ili mwanadamu apate kuelewa na kuifanya hukumu ya Mungu iwe ya haki na ya kweli, asiwepo mtu yeyote wa kusingizia mbele za kiti cha enzi. Hebu sema amina, watakatifu wa Bwana. Sema amina, wateule wa Mungu aliye hai. Lakini pia tuna ujumbe mwingine. Bwana ametupa kuzijua siri za ufalme wa shetani anazozitumia shetani kuwaharibu Wakristo, kuwafanya Wakristo wakose sifa za kunyakuliwa, sifa za kwenda mbinguni. Bwana amezifunua hizo siri. Ni kweli naelewa vita ambayo nimekuwa navyo hata sasa. Hata kusimama kwangu leo katika viwanja hivi ni kwa sababu Mungu amenitaka nife, nisife. Wiki hili tu hili linaloisha hili, ilikuwepo mipango mingi ya ufalme wa giza ambayo ilikuwa imepangwa mimi nife. Kama sio mimi basi mmoja wa familia yangu, kama sio mmoja wa familia basi madhabahuni pangu. Lakini atukuzwe Bwana wa uzima, yeye aliyesema hamtakufa bali mtaishi mkapata kuyasimulia matendo makuu ya Mungu aliye hai. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Na mtu yeyote aliyemkubali Yesu sawa sawa, aliyemkubali Yesu kutoka katika kilindi cha moyo wake, nataka nikuambie asiwe na hofu ya mauti, asiwe na hofu ya kufa. Hautakufa mpaka kusudi la Mungu lipate kutimia. Ahadi ni ya kwangu, ahadi ni ya kwako. Mtafute Mungu wa haki, Mungu wa kweli, Mungu mtakatifu, Mungu asiye na upendeleo. Ataweka uzima ndani yako. Utakufa siku za miaka yako itakapotimia, baada ya kutimiza kusudi la Mungu katika ulimwengu huu. Hebu sema amen. Kwa hiyo Bwana ametupa kuzijua siri kama alivyotufahamisha siri za ufalme wa Baba yetu wa mbinguni, ndivyo ambavyo ametufahamisha pia siri za shetani, mipango ya shetani, mbinu za shetani, mikakati ya shetani kuwafanya Wakristo wengi waukose uzima wa milele, kuwafanya Wakristo wengi wasimuone Bwana, kuwafanya Wakristo wengi wasibarikiwe, kuwafanya Wakristo wengi wasiponywe, kuwafanya Wakristo wengi wasiwe na amani maisha yao yote, kuwafanya Wakristo wengi wasifurahie maisha katika ulimwengu huu wa sasa. Tunazo siri Bwana ametupa kuzijua. Jiandae kusikia. Utakaposikia utawekwa huru, utakuwa huru kweli kweli. Utamtumikia Mungu wako kwa furaha kubwa, kwa ushindi mkubwa, kwa matumaini makubwa, kwa maana sasa utakuwa na uwezo wa kuzikwepa hizo siri za shetani. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Haleluya, watakatifu wa Bwana. Kwa hiyo Bwana ametupa kuzijua mbinu mbalimbali. Ngoja nikupe muhtasari kidogo, alafu siku za usoni utachimbuliwa, utapata kufahamu zaidi. Mbinu mojawapo ni mbinu ya miujiza. Shetani baada ya kugundua kwamba wanadamu wengi wanataka miujiza, wanataka mambo mema, wanataka utajiri, wanataka uponyaji, wanataka uzima, wanataka baraka. Sikiliza, aliratibu kwenye ufalme wake, akaketi, akapanga mikakati, akajadiliana, akapanga vikosi, vikaanza kutenda kazi. Lakini nakwambia ndani ya siku hizi 14 tulizopewa na Bwana, tunakwenda kumgaragaza, tunakwenda kumpindua pindua, tunakwenda kumwangusha chini. Atashangaa ya kwamba mtu wa Nemba mwenye akili atakayesikia, shetani hatampata, shetani hatamkosa, hatafanikiwa juu yake. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Utapata kujua miujiza ya shetani inayowateka watu wengi, inayowakamata watu wengi, iliyowafanya watu wengi kuwa katika vifungo. Tunazo siri Bwana Yesu ametupa kujua. Haleluya! Lakini pia siri za mbinu ya mafanikio ya Kishetani. Bwana ametupa kujua mbinu za mafanikio ya kishetani. Lengo lake ni Wakristo wengi wapate kuangamia, wapate kupotea, wakose uzima wa milele, wakose matumaini. Biblia yangu inaniambia itamfaidi nini mwanadamu aupate ulimwengu wote, lakini akapata hasara ya nafsi yake? Ndani ya siku 14 zilizoko mbele yetu utapata kujua ni namna gani shetani anaweza akamletea mtu mafanikio. Sikiliza unielewe vizuri, sio kwamba Mungu hawafanikishi watu, na Mungu ndiye wa kwanza kuleta mafanikio kwa wanadamu, na ndiye anayewawazia wanadamu mema siku zote, ila shetani ametumia mbinu hiyo kuwadanganya wanadamu, kuwarubuni wanadamu, kuwafunga wanadamu, kuwateka wanadamu ili wamkose Mungu aliye hai. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Mbinu nyingine ni mbinu ya kibali. Kibali juu ya wanadamu wa ulimwengu huu kwa ujumla. Yaani mtu, shetani amebuni mbinu kutoka kuzimu ili mwanadamu yeyote akipita mahali ashangiliwe, atukuzwe, aonekane ni mtu maarufu, ni mwenye kibali, ajisikie starehe, ajisikie raha, ajisikie amani, asisikie amefika, asijaribu hata kuwaza kidogo juu ya Mungu aliyemfanya, juu ya Mungu aliyemuumba, juu ya Mungu aliyemleta katika dunia. Ajisahau, afikiri duniani ni mahali ambapo tumepewa kuishi milele. Biblia yangu inaniambia duniani hapa sisi tunapita, na ndio maana wewe ni shahidi. Wako watu wengi lundo nyuma yako uliokuwa umewafahamu, uliokuwa unawasikia, hata wale ulioishi nao, lakini wako watu ambao mpaka leo hii hawapo. Kwa nini? Kwa sababu duniani tunapita, na kwa bahati mbaya tunapopita duniani sio kwamba tunapotea, sio kwamba tunaishilia, hapana. Kuna mahali tunakwenda, tunahamishwa duniani na kuingia kwenye ufalme mwingine ambako kila mtu anaingia kutegemea duniani aliishije. Hebu sema amina. Kwa hiyo utapata kujua namna ambavyo shetani amewainua watu, anawapa sifa watu, anawapa kibali watu, ili tu wajione wako salama, wajione hakuna shida, wajione wamefika, wajione, lakini mwisho wa siku wakapate kulia na kuomboleza na kusaga meno. Haleluya. Mbinu nyingine, siri ya shetani nyingine ni uvuvio wa roho ya kishetani na unabii wa uongo ili kuwateka wanadamu wengi, kuwafunga wanadamu wengi, kuwadanganya wanadamu wengi, kuwapoteza wanadamu wengi. Wanadamu wengi wanatamani kusikia wakitabiriwa mema, wakiambiwa mema, wakiona ishara na nguvu za Mungu. Lakini sikiliza nikwambie, shetani amegundua Mungu wetu ni mwenye nguvu, anayeleta nguvu, anayeleta uwezo, anayeleta mamlaka inayotenda kazi katikati ya wana wa Mungu, naye amepenyeza uongo wake, ameingiza kwa siri udanganyifu wake, ameleta uvuvio wa nguvu ovu ya kuzimu inayotenda kazi chini ya mashetani na kuwapoteza watu wengi. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Ndani ya siku hizi 14 utapata kujua, na katika siku hizi utapata kujua mbivu na mbichi, utaujua ukweli na uongo, utaijua nuru na giza. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo ambayo Bwana ametupa kuyajua, na utafahamu kwa kina sana. Najaribu kukupa leo kama muhtasari tu. Baada ya hayo na mengine ambayo nimesaza akiba, basi naomba nikamshukuru Mungu na nikasome andiko litakalotupa msingi wa siku ya kesho. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Baba Mungu wa uweza, Mungu wa neema na rehema, Mungu wa upendo mwingi, Yesu Mnazareti uliyetufia pale Golgotha, pale Kalvari, wewe ambaye ulitoa Gharama ya maisha yako, ili sisi tukapate kuokolewa, ili sisi tumfikirie msamaha wa dhambi. Baba, nakushukuru kwa uzima ulionipa, kwa kibali ulichonipa, kwa neema ulionijalia kusimama tena kwa mara nyingine katika madhabahu yako, katika madhabahu hii e Mungu, na katika jukwaa hili e Mfalme, ambapo kutokea hapo nitatolea hesabu ya mambo ambayo Bwana umenipa kuyanena, umenipa kuyasema, umenipa kuyatenda. Bwana Yesu, asante. Na mimi sasa e Bwana najikabidhi mikononi mwako, naomba usiniache. Uliahidi e Bwana kuwa pamoja na mimi, kusimama na mimi e Bwana, kunitegemeza Mfalme. Hivyo ndivyo Mungu yako niliyoyanena na yako nitakayoyanena. Bwana nitegemeze, Bwana nishike mkono, Bwana nivuvie nguvu yako ya kiungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana usiniache. Nakataa kunena neno lolote kwa shauri langu, nakataa maarifa yangu ya kibinadamu yasiyoambatana na wewe Bwana, na yakataa mawazo yangu yapinganayo na kweli yako, nakataa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bali Bwana ninakutaka wewe na nguvu zako wewe na uwezo wako wewe na hekima yako wewe na maarifa yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mfalme kwa uwepo wako, kwa uongozi wako, kwa utawala wako, kwa nguvu yako itakayonitegemeza tangu sasa katika jina la Yesu. Umenipa mamlaka juu ya falme, juu ya wakuu wa giza, juu ya wakuu wa anga, juu ya majeshi yote ya pepo wabaya. Tangu sasa ninawakanyaga na kuwaseta chini ya miguu yangu. Mashetani, hamna mamlaka juu ya nafsi yangu, hamna mamlaka juu ya mwili wangu, hamna mamlaka juu ya roho yangu, hamna mamlaka kwa muda niliopewa na Bwana. Ninawafunga kutokea sasa kwa jina la Yesu wa Nazareti. Anga hili ni mali ya Bwana. Kutokea sasa nagonga muhuri wa kimbingu katika Roho Mtakatifu ya kwamba Bwana anatawala, ya kwamba Bwana anamiliki. Hakuna pepo atakayeruka, hakuna jini atakayeruka, hakuna mchawi atakayeruka. Wote warukao na giza upanga wa moto, na giza rungu, na giza mishale, na giza kombora kutoka mbingu za mbingu, kuharibu kila kazi ya kuzimu, kila kazi ya kipepo, kila kazi ya miungu, kila kazi ya mamlaka ya giza. Tangu sasa kwa damu ya Yesu, hapana mganga, hapana mchawi, hapana jini, hapana frimasoni, hapana pepo utakayeruka na kutenda uovu juu ya anga hili na juu ya ardhi hii na juu ya watu wa Mungu katika jina la Yesu. Na kufunga utafunguliwa hata utimilifu wa kazi hii kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kila mmoja asema amen. Haleluya, mtakatifu Bwana. Ujumbe wa Mungu juu ya watumishi wa Mungu mbalimbali wanaohubiri na wanaofundisha na kusimamia makundi ya wanadamu tofauti tofauti kwa misingi ya imani, hasa imani ya Kikristo. Hebu sema amina. Huu ni ujumbe kwangu mimi, ni ujumbe kwa watumishi wenzangu na mimi, ni ujumbe kwa watumishi wote nyanja tofauti tofauti katika mwili wa Kristo. Hebu sema amina kwa jina la hai. Naanza na utangulizi katika kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 16. Neno ambalo Bwana amenipa. Naona mtu mmoja akiwa karibu na Biblia yake asome, isiwe ikawa mimi tu nasoma kwa shauri langu. Kila neno linathibitika kwa mashahidi wawili au watatu. Naomba mtu mmoja nisomee kitabu cha Isaya sura ya 9 na mstari ule wa 16.
Isaya sura ya 9
Mstari wa 16. 9 mstari ule wa 16. Sogea mbali kidogo.
9:16.
Amen.
9:16, neno la Mungu linazungumza, kwa maana wawaongozao watu hawa ndio wawakoseshao, na hao walioongozwa na watu hao wameangamia. 17.
Ishi hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia yangu inasema kwa maana wawaongozao watu hawa ndio wawakoseshao, na hao walioongozwa na watu hao wameangamia. Bwana alisema na mimi kwa habari ya sura ya kanisa, kwa habari ya sura ya Wakristo, kwa habari ya Ya kwamba kanisa limepoteza sura yake, limepoteza sura yake kanisa. Bwana aliniambia ya kwamba ninapochungulia duniani, ninapotazama duniani, sioni kanisa nililolikusudia, sioni Wakristo niliowakusudia, sioni watumishi niliowakusudia, sioni watoto wangu ambao niliwakusudia waulete ufalme wangu na kuidhirisha kwa wanadamu, ili watu wangu wafanywe viumbe vipya, wazaliwe mara ya pili, waishi kwa mapenzi yangu, waishi kwa kusudi langu, waishi kwa kusudi langu. Akaniambia sioni, akasema mwanangu, sikiliza, waliosababisha sura na aina ya Wakristo walioko sasa ni wale wawaongozao, ni maaskofu, ni wachungaji, ni wainjilisti, ni mitume, ni manabii. Akaniambia sababu ni kwa nini wamelifanya kundi likawa katika namna hiyo. Ndio maana tunasoma katika maandiko haya, anasema kwa maana wawaongozao watu hawa, maana yake wale wanaowaongoza watu kwa minajili ya kwamba wanawaongoza katika njia ya haki, katika njia ya Mungu, katika njia ya uzima, lakini kinyume chake hawawaongozi katika njia iwapasayo. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya ile sura ya 35 mstari wa 8, na hapo patakuwa na njia, na hiyo njia itakuwa njia ya utakatifu, na hao wapitao, maandiko yanasema hivi, na wale wapitao watakuwa ni wasafi, yeyote asiye safi hatapita katika njia hiyo. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Akaniambia Bwana Yesu ya kwamba nenda na kutuma juu ya wanadamu hawa, juu ya hawa watumishi wangu. Aliponituma akaniambia, waambie ya kwamba yeyote anayesimama na kuwatumainisha watu, anayehubiri habari za ufalme wangu, lakini kinyume cha kusudi langu, asiyewatengeneza watu katika utakatifu, asiyewaongoza watu katika njia ya haki, katika njia ya kweli, katika njia ya uzima, anasema iko siku nitamdai. Akasema waambie, nitaanza kuwadai hapo hapo duniani, nitaanza kudhilika hapo hapo duniani. Kwa maana maandiko yanasema, je, ikiwa hukumu ya Mungu imeanza kwa watu wake Mungu katika nyumba ya Mungu, je, si zaidi sana kwa wana wa kuasi? Hebu sema amina kwa jina la Yesu hai. Anasema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Bwana amesema amechoka kukerwa. Watu wengi wamekata tamaa, watu wengi hawajali tena wokovu, watu wengi hawawezi kuokoka tena, hawawezi kuamini tena watumishi wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu wameharibiwa na ulimwengu, wameharibiwa na watumishi wa Mungu ambao Bwana aliniambia kilichowatoa kwenye kusudi. Akaniambia namba moja ni kwa sababu wanapenda pesa, nia yao ni kwa manufaa yao wenyewe, ni kwa faida yao wenyewe. Hawaliangalii tena kundi langu sawasawa, hawahubirii tena watu wangu kweli yangu, hawawaambii tena watu wangu kweli. Wamekuwa na maneno maraini maraini, wamekuwa wakiwaambia watu wangu kwa juu juu tu, wakisema amani amani, wala hapana amani. Akasema na kutuma kawaeleze. Ni kweli, inawezekana wasikusikie, inawezekana wasikuamini, inawezekana wasikuelewa. Akasema na kutuma kama nilivyomtuma mtumishi wangu Ezekieli. Nilijua ya kwamba namtuma kwa watu wenye shingo ngumu, watu wasiotaka kuelewa, watu wasiotaka kusikia, lakini hata hivyo nilimueleza kwamba nakutuma, nikamtuma kwa nyumba ya watu wa Israeli. Ndivyo mwanangu nakutuma hata leo. Enenda kawaeleze, enenda kawaambie ya kwamba kuitwa na cheo, kuitwa askofu, kuitwa mchungaji, kuitwa mwinjilisti, kuitwa mtume, kuitwa nabii, kuwa na kundi kubwa la watu haitamsaidia mtu kuokoka, haitamsaidia mtu kupata uzima, haitamsaidia mtu kujiepusha na ghadhabu ya Mungu. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina, wateule wa Bwana. Katika kitabu cha Ezekieli sura ya 2 mstari ule wa kwanza na mstari ule wa 10, mstari wa kwanza mpaka wa 10. Naomba unisomee haraka haraka, muda wangu umeenda. Bwana akawa anaeleza namna ambavyo alimueleza mtumishi wake Ezekieli, akamtuma kwa watu hawa. Anasema unapoona kanisa langu limepoteza dira, watu wanasema wameokoka, lakini ni waganga wa kienyeji, Lakini wana ushirika na miungu, lakini kuna wachawi ndani yake, lakini kuna uchafu wa kila aina. Sura, kanisa limepoteza sura yake, limepoteza dira yake, halitamaniki tena, halijulikani tena. Limewafanya wanadamu wa ulimwengu wakate tamaa, hawana hamu tena na wokovu. Kwa nini? Wanaona hakuna tofauti, aliyeko nje na aliyeko kanisa ni sura moja. Ndani ya kanisa kuna waganga, ndani ya kanisa kuna wachawi, ndani ya kanisa kuna wezi, ndani ya kanisa kuna wakorofi, ndani ya kanisa kuna wazinzi, ndani ya kanisa kuna mayezebeli. Hakuna kiongozi anayesimama na kuwaeleza watu njia ya kweli na kuwahubiria watu njia ya kweli na kuambia makosa yao. Hayupo mtu, wote wanawaangalia. Kwa nini? Wania yao ni kujilisha wenyewe, ni kujaza matumbo yao wenyewe, ni kujinufaisha wenyewe, ni kupata sifa kwa wanadamu. Bwana amenituma kwa askofu, amenituma kwa mchungaji, amenituma kwa mwinjilisti, amenituma kwa mtume, amenituma kwa nabii, ya kwamba wewe usiyeliangalia kundi la Mungu uliyepewa dhamana kulichunga, iko siku Bwana atakudai, iko siku Bwana atakudai. Haijalishi miaka uliyotumika, haijalishi namna ulivyotumika, haijalishi heshima yako, haijalishi miaka yako, Bwana ameniagiza atakudai, atakudai siku ya Bwana. Na anasema inakuja, anasema nitaanza kudhihirika kwao, nataka ninyoshe fimbo yangu. Kwa nini? Kwa sababu sitaki wanadamu wapotee, sitaki watu wangu wapotee, nitaanza kudhihirika kwao. Akaniambia nitadhihirika kwa nzao zao, kwa afya zao, kwa uchumi wao, kwa heshima zao, kwa vyeo vyao. Akasema naenda kuwashusha. Unayenisikiliza, shika maneno haya, yatakapotimia ujue yuko mtumishi wa Mungu aliwahi kuyanena. Hebu sema amina kwa jina la Yesu hai. Akasema watumishi wengi wameingia kwenye ushindani wa mali, umaarufu wa mali, umaarufu wa vyeo, umaarufu wa sifa za wanadamu duniani. Wana ushindani wa kuwa na makundi mengi. Akasema waambie ya kwamba tangu zamani nilipokuwako duniani niliwaeleza ya kwamba njia iendayo uzimani ni nyembamba na mlango wa kuingia uzimani ni mwembamba, nao wapitao ni wachache, ni wachache. Akasema watu wangu wamepoteza dira, wanatamani kuwa na kundi kubwa, wamepoteza kweli yangu, hawataki kuambia watu ukweli, hawataki kuwaeleza watu ukweli ili wapate kupona, ili wapate kuokolewa. Akasema shetani ana nguvu dhidi ya kanisa wakati huu. Kwa nini? Kwa sababu anayejiita kanisa amepoteza nguvu kwa kutokutembea katika mapenzi ya Mungu, kwa kutokutembea katika njia zangu, kwa kutokutembea katika haki yangu. Kanisa halina nguvu tena, ndio maana liko chali, shetani analigaragaza. Kwa nini? Anasema waliowafanya hao, waliolifanya hivyo kanisa ni viongozi waliongozao, hawataki kusema ukweli, wanalea dhambi, wanalea uovu, wanaogopa kuchukiwa na washirika wao. Sikiliza, Bwana ameniambia kwa ajili yako ya kwamba anakuja kutoka mawinguni, anakuja na umati, anakuja na ujira, atakulipa sawasawa na maovu yako, sawasawa na njia zako. Usistaajabu mambo yatakayotokea kwako kutokea sasa, yatakayoanza kuendelea kutokea sasa. Mulimwengu unayenisikia, uliyeko Ulaya, uliyeko Afrika, uliyeko Tanzania, mahali popote upo, Yesu ameniambia anakuja na ujira, atamlipa kila kiongozi, atamlipa kila askofu, atamlipa kila mchungaji, atamlipa kila mtume, atamlipa kila nabii, sawasawa na njia zake, sawasawa na matendo yake. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Haleluya, mtakatifu wa Bwana. Msomee hicho kitabu.
Ezekieli 2 mstari wa kwanza.
Ndio.
Akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako,
Akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako, nami nitasema nawe.
nami nitasema nawe. Naye aliposema nami,
Na yeye huyo Bwana aliposema nami, Roho akaniingia, akanisimamisha kwa ujasiri,
Roho akaniingia, akanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami.
nikamsikia yeye aliyesema nami, kama ambavyo Bwana aliniita kwa jina langu, aliniita kwa utumishi wangu, akasema, mwanangu, simama, sikia, na kutuma kwa watu Hawa. Bwana akanisikizisha, Bwana akanieleza, Bwana akanifafanulia, akaniambia na kutuma. Hebu endelea msomaji wa neno la Bwana.
Mstari wa 3 anasema, akaniambia mwanadamu, na kutuma kwa wana wa Israeli, kwa mataifa wanaoasi,
Ndiyo, akaniambia mwanadamu, na kutuma kwa wana wa Israeli, akimaanisha na kutuma kwa watu wa Nemba, na kutuma kwa watu wa Biharamulo, na kutuma kwa watu wa Kagera, na kutuma kwa watu wa Tanzania, na kutuma kwa watu wa Afrika Mashariki, na kutuma kwa watu wa Afrika ya Kati, na kutuma kwa Afrika nzima, na kutuma kwa watu wa mabara na mataifa yote ya ulimwengu, na kutuma kwao waeleze mambo haya. Ndio
na kutuma kwa mataifa wanaoniasi, walioniasi mimi, wao na baba zao wamekosa juu yangu,
wanaoniasi, walioniasi mimi Mungu, wao na baba zao, maana yake maaskofu na wachungaji na wainjilisti na mitume na manabii na waombaji na watoaji na watu wa mataifa yote wamekosa juu ya Mungu.
Naam hata hivi leo.
Hata hivi sasa ninavyohubiri, watu wamekosa, wameasi, wako nje ya mapenzi ya Mungu, wako nje ya makusudi ya Mungu. Hapana pigae kelele, hapana aonyae, hapana akaripiae, hapana arudie, hapana mtu yeyote anawaelekeza na kuongoza watu katika njia ya haki na ya kweli, ili wamrudie Bwana, wageuke katika njia yao ya upotevu, wamkumbuke Mungu muumba wao, ili watembee katika mapenzi yao, afurahie kuwaweka katika nchi. Hebu sema amina. Ndio.
Mstari wa 4 anasema, na wana hao wana nyuso zisizo na haya,
Ndio. Na wana hao hawana aibu kabisa. Kama hivi leo watu hawana aibu, hawana aibu, wanafanya mapenzi ndani ya kanisa, wanaiba ndani ya kanisa, wanapigana ndani ya kanisa, wanarogana ndani ya kanisa, wanatembea na kutenda kila aina ya uovu ndani ya madhabahu ya Bwana. Hawana haya, hawana hofu, wana fitina, wanakulana mumo kwa mumo, hawana haya, hawaogopi tena. Maana wastahilio kuwakemea na kuongoza na kufundisha wamenyamaza kimya, wamelala usingizi, wamekuwa vipofu, wamekuwa viziwi, hawawezi kusikia sauti ya Bwana waagizavyo, hawawezi kuona kwa macho yao yale watendayo watu hawa. Wamenyamaza kimya. Watu hawa aibu imewaondoka, fedheha imeondoka, sasa wako huru, wanafanya watakacho. Ndiyo mtumishi,
na mioyo yao ni migumu.
mioyo yao ni migumu.
Mimi nakutuma kwa hao,
Mimi nakutuma kwa hao ambao mioyo yao ni migumu,
nawe utawaambia Bwana Mungu asema hivi,
nao utawaambia ya kwamba Bwana Mungu asema hivi, kama hivi leo ninavyokuambia ya kwamba Bwana ananiambia, amenieleza kwa habari ya watumishi hawa, amenieleza hata wewe mwanangu, kama usipotembea katika njia hii, njia hii ya haki, nitakukataa. Sitajali nimekuita kwa namna gani, nimekuita kwa sauti, nimekuita kwa maono, nimekuita kwa ndoto, nimekuita kwa miujiza, nimekuita kwa namna yote. Ukichepuka ukashindwa kutembea katika njia hii ya haki, katika kweli hii, katika mapenzi haya, katika nuru hii, usiwaeleze watu ukawaonea haya, ukawaonea aibu. Anasema nitakukataa.
nao kwamba watasikia au kwamba hawatakusikia,
Hawa watu wana shingo ngumu, kwamba watanisikia au hawatanisikia,
maana ndiyo nyumba ya kuasi hao.
maana hii ndio nyumba ya kuasi.
Hata hivyo watajua kuwa nabii amekuwako miongoni mwao.
Pamoja na ugumu wa mioyo yao, pamoja na kutokusikia, pamoja na uasi wao, maadamu wapate kujua tu ya kwamba yuko nabii wa Bwana aliyewaambia kweli yake, aliyewaambia njia za Mungu, aliyewafahamisha yawapasayo, aliyewaelekeza, aliyewaonya. Bwana kaniambia nina kiu na hamu ya kuifanya hukumu yangu iwe ya haki, sipendezwi na mwanadamu yoyote atakayepotea, atakayenung'unika na kusema ningejua, ningefahamu, ningejua haya. Anasema waambie kwamba watasikia, sijui kwamba wataelewa, kwamba watakubali, lakini waeleze, weka bayana ya mambo ili wajue tu ya kwamba watakaposimama katika kiti cha enzi wapate kujua ya kwamba alikuwepo mtu, alikuwepo nabii wa Bwana, alikuwepo mtumishi wa Bwana aliyenena habari hizi, aliyetuelekeza, aliyetufahamisha. Na Bwana akaniambia, ole wa mji huu wa Nemba. Amesema nimesema nao kwa muda mwingi, kwa miaka mingi, kwa miezi mingi, kwa namna nyingi, wamefanya shingo kuwa ngumu. Akasema nitakuja na ghadhabu, hata kuwapo mwanamume na mwanamke atakayesema sikusikia, atakayesema sikuelewa. Wengi wamesikia. Anasema hata hivyo, nenda na kutuma waeleze tena, ingaliko nafasi, ingaliko neema, ingaliko neema ya kuokoa. Ndio maana tumetokea tena.
Ndio maana tumekuja tena, ndio maana tumekaribia tena, tukueleze mwanamke, tukueleze mwanaume, tukueleze mtu wa Mungu ya kwamba sura ya kanisa imepotea, na ndio maana siku 14 ni za kukueleza sura ya kanisa halisi la Kristo atakayekuja kulichukua, atakayekuja kulitoa. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina, mtakatifu wa Bwana. Endelea mtumishi wa Mungu.
Mstari wa 6 anasema, na wewe mwanadamu usiogope hao, wala usiogope maneno yao,
Mstari wa 6 anasema, na wewe mwanadamu usiwaogope hao, wala usiyasikilize maneno yao,
ijapokuwa miiba na michongoma hii pamoja nawe,
ijapokuwa miiba na michongoma iko pamoja nawe,
nawe unakaa katikati ya nge,
nawe unakaa katikati ya nge, usiogope maneno yao,
usiogope maneno yao, wala usifadhaike kwa sababu ya nyuso zao, ijapokuwa ni nyumba yenye kuasi.
wala usifadhaike kwa sababu ya nyuso zao, ijapokuwa ni nyumba yenye kuasi.
Nawe utaambia maneno yangu kwamba watasikia au kwamba,
Nawe utawaambia maneno yangu kwamba watasikia au hawatasikia,
maana hao wanaasi sana.
maana hao wanaasi sana. Sikiliza mtumishi wa Mungu, komea hapo. Hebu sema amina. Hakuna mkazi wa Nemba asiyeelewa kinachoendelea Nemba. Hakuna mkazi wa Nemba asiyejua maneno gani tumeambiwa. Ni kweli tumekubali, tuko katikati ya nge, tuko katikati ya miba, tuko katikati ya wanadamu wanaotusagia meno, wengine wanatuunda barabarani, wengine wanatutafuta kwa njia mbalimbali, lakini Bwana ameniagiza nisiogope hao, nisiogope maneno yao. Wajaponiita ni shetani, wajaponiita ni pepo, wajaponiita Freemason, wajaponiita hana akili, haelewi huyo, anadanganya huyo, ni mwongo huyo, lakini nakwambia mwanamke, nakwambia mwanaume, nakwambia kijana, nakwambia mtoto, nakwambia kiongozi, nakwambia msomi, nakwambia tajiri, nakwambia maskini, ya kwamba iko saa ya Bwana ya kuthibitisha ya kwamba maneno niyasemayo ni kweli. Mimi sio mjinga, mimi sio kichaa, mimi sio sina akili. Na kueleza yale yatokayo kwa Baba. Naelewa shetani alitangaza vita akapigana nami, hata sasa anapigana, haniwezi. Lazima nisenene habari za ufalme wa Baba mbinguni. Nitaeleza bayana. Niitwe pepo, Yesu aliitwa pepo. Niitwe shetani, Yesu aliitwa shetani. Hainitishi, sianzi mimi, lakini yuko mmoja aliyenituma na kueleza ya kwamba iko njia ya haki, iko njia ya kweli. Rudi katika huo mwelekeo, rudi katika huo mwelekeo, rudi katika hiyo njia. Mrudie Bwana. Acha uzinzi wako, acha ulevi wako, acha uchawi wako, acha uganga wako, acha unafiki wako, acha hayo masengenyo, acha huo uongo. Rudi kwa Bwana, mtafute Mungu aliye hai. Acha dunia, acha ulimwengu huu, acha wakuite mjinga, wakuite mpumbavu, wakuite una akili, lakini mbele za Bwana una akili nyingi, una ufahamu mwingi, umwelewa sana, hautapotea. Na ndio maana hujakamatwa wewe ni mwizi, hujakamatwa unapigana, hujakamatwa wewe ni mlevi, hujakamatwa wewe ni mvuta bangi. Wewe una akili nyingi. Bwana amenituma, ameagiza nisiogope, sitakufa bali nitaishi, nikawasimulia matendo makuu ya Mungu aliye hai, nikawaeleza watu habari hizo za ufalme nilizoaminiwa na mbingu, ya kwamba watanisikia au hawatanisikia, hiyo sijali, lakini kwamba nitimize kusudi ya Mungu aliye hai, ya kwamba iko njia ya haki, iko njia ya kweli. Rudi mwabuduni Mungu katika roho na kweli, mwabuduni Mungu katika mapenzi yake, mwabuduni Mungu katika utakatifu. Bwana anakuja, Yesu anarudi mapema, anakuja mawinguni, anakuja na mwaliko wa malaika, anakuja na baragumu, anakuja na parapanda, anamtazama mtu aliyemkubali, aliyemwamini, aliyekubali kutukanwa, kubezwa, kunenewa uongo, kuziakiwa, kutukanwa kwa njia yote, lakini haurithi ufalme wa Baba mbinguni. Hebu sema amina wateule. Sema tena amina kwa nguvu wateule, katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akanieleza, waambieni kinachowafanya wengi wapotee, waniache mimi Mungu. Wanatamani mafanikio, wanatamani pesa. Hebu sema amina. Wamewafanya wanadamu kuwa kitega uchumi chao. Wanaangalia idadi ya watu kanisani, hawataki kuambia ukweli. Ndani ya kanisa kuna waganga wa kienyeji na vilinge vyao, hapana anayepiga kelele. Ndani ya kanisa kuna kamari zinaendelea, hapana piga kelele. Kuna watu wanatembea uchi, kuna watu ni wachawi, kuna watu ni waongo, kuna watu wa kila design na namna zote. Dunia imekuja kanisani, lakini hakuna anayepiga kelele. Wengi wanaangalia kipindi cha sadaka kuliko kipindi cha maombi, kuliko kipindi cha neno, kuliko kipindi cha shuhuda, kuliko kipindi cha Matendo makuu ya Mungu wanatazama, ili mradi wameshibisha nafsi zao, wameruhusu shetani aingie akanyage mpaka madhabahuni, akae mpaka madhabahuni. Hakuna anayejali, hakuna anayewaza. Watu wanakwenda na kutoka vile vile. Watu wamekosa, wana njaa na kiu, hawana amani. Wamesema amani, amani, wakati hapana amani. Hebu sema amina, mtakatifu wa Bwana. Sikia haya maneno, mtumishi wa Mungu. Bwana anakuja, amenieleza atakuja na ujira wake kumlipa kila mmoja sawa sawa na matendo yake. Ni kweli, takwambia siku za usoni namna shetani ambavyo hapendi ukweli huu, hapendi habari hizi, maana ni uzima unaoleta uponyaji kwako. Lakini nakwambia ukikubali, Yesu hatakuacha, Yesu hatakupungukia. Ni kweli wanadamu watakutisha, watakubeza, watakutenga, watakunena vibaya, watakuziaki, watakutemea mate, watakufanya kila wapendavyo, lakini utadumu leo, utadumu kesho, utadumu kesho kutwa, utayasimulia matendo makuu ya Mungu, na ndani yako litakuwepo tumaini la uzima. Utakuwa na ujasiri wa kumlaki Yesu mawinguni. Hebu sema amina, mtakatifu wa Bwana. Mungu akubariki. Bwana akitupa neema, kesho tutaendelea, niendelee kukueleza mikakati na mbinu na njama za shetani, namna alivyowarubuni watu hawa hata wakawa hawawezi tena kuiangalia mausia ya Bwana. Wanatembea kwa akili zao na kwa mawazo yao na kwa nia zao na kwa mapenzi yao wenyewe, wamemwacha Mungu aliye hai. Hebu sema amina, mtakatifu wa Mungu aliye hai. Amen. Simama mahali ulipo.